Moja kati ya mashabiki nguli wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Tumeishuhudia Simba leo ikipata alama tatu ndani ya dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya wenyeji kutoka kusini Namungo, lakini ni kama Simba mpo baridi sana. Kunani ndani ya Simba? Lile boli ambalo mlikuwa mkilitazamia kwa kipindi kirefu mnaliona ndani ya Simba?
Simba Sports Club ni timu kubwa, timu kubwa barani Afrika kwa madhira yapi? So far kama ukiangalia rekodi za CAF au takwimu za CAF katika vilabu bora 20, Simba ni namba 11. Katika dunia tuko 131. Hayupo kama Simba kwa ukanda huu wa CECAFA. Kwa unajikuta by doing so au kwa kuwa katika status hiyo na falsafa mpira wa Simba ambao tumeuzoea kwa kipindi kirefu, hatukuzoea ushindi wa aina hii. Simba tuna mpira wetu. Ya, no matter tumepata ushindi au tumepoteza mpira au tumepoteza mchezo. Simba ikicheza vizuri mpira ambao sisi washabiki tunajua ni mpira wetu, hata kama tumeondoka uwanjani hatuna matokeo, tunapiga makofi. Mfano nakupa mechi ya Kaizer Chiefs na Simba ili ya qualify kwenda semi final ya klabu bingwa Afrika ambao tulicheza hapa kwa Mkapa mechi ya mwisho. Mechi ya away tulipigwa goli 4 kama unakumbuka, na mechi ya nyumbani tukascore goli 3. Mpira tuliopiga ulikuwa ni mpira mkubwa sana wa kiwango cha dunia ambao hatujawahi kuupiga, lakini kupata goli la mwisho la 4 ambalo lingetufanya sisi tu qualify haikuwa bahati yetu. Kwa hiyo tuliinyuka mashabiki zaidi ya 60,000 uwanja mzima, tukaipigia makofi Simba, tukawapigia makofi mashujaa wetu ambao ni wachezaji ambao walikuwa ndani kupigania jezi ya Simba na walituheshimisha. Kwa sababu gani? Ya good performance na performance ya hali ya juu ambayo waliifanya, ambao wetu tuliona kwa macho yetu kwamba kweli hii performance ni kubwa na walistahili, tulistahili kupita, isipokuwa matokeo wakati mwingine timu bora inaweza kawa isipate matokeo. Kwa hiyo Simba ikicheza vizuri, sisi huwa tunajua kwamba leo tumeperform. Hata kama ikicheza vibaya tunajua hatuperform. Kwa hiyo mwendelezo wa kikosi chetu ukiangalia mwendelezo wa matokeo na performance yake hauridhishi, ingawa tunashinda. Ukiangalia mchezo dhidi ya IF tulicheza poor performance, hatukupossess mpira vizuri, hatukupata nafasi za kutosha, hapakuwa na good concentration kwa forward lineup, hapakuwa na good concentration kwa sehemu nyingi, kwa viungo katikati pamoja na nyuma. Hatimaye tukapata a slight win, tukapata ushindi mwembamba sana. Tukatoka kinyonga, tukafurahia kwa sababu sio mpira wetu. Mashabiki wa Simba tuna mpira wetu, tukiuona hata tukifungwa tunafurahi kwamba tumefungwa, lakini mpira wetu umefanya umepigwa. Kwa hiyo ukiangalia ndani ya kikosi cha Simba kuna kitu kinakosekana. Kuna ile ari na morali ya mchezaji mmoja mmoja nayo inaanza kupotea. Tofauti kabisa, tusidanganyane. Mimi naongea kishabiki lakini pia naongea kichambuzi.
Shida iko wapi?
Shida nadhani inaweza kaa kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini pia hata kuna benchi la ufundi kudeliver yale ambayo wao inakuwa rahisi wachezaji kwa digest na kuyafanyia kazi katika dakika 90. Ukiangalia ni mchezaji mmoja mmoja anakuwa na performance nzuri, lakini sio chemistry ya uwanjani, lakini sio muunganiko wa team kama team. We need to play as a team. Hatutaji kucheza kama individual, kama tucheze personal. Team, winning team lazima you have to play as a winning team. Unatakiwa mcheze kwa chemistry nzuri, lakini pia biochemistry ambao ni bora, hatimaye tuweze kupata ushindi ambao ni mkubwa. Yes, tukisema tunashangilia ushindi, uwe ni ushindi ambao kweli kila mtu ameuona ni ushindi mkubwa na ushindi ambao umetoa burudani. Unajua we come this area hapa Mkapa kwa ajili kwanza tunataka tupate matokeo, lakini pili tuone burudani. Na changamoto bado ipo ni kubwa, na nikiri wazi kwamba sasa hivi Simba tuna changamoto ndani ya kikosi. Hilo ni jambo ambalo haliko limejificha, liko wazi. Ni mtu pekee asiyejua mpira au asifuatilia mpira anaweza kusema Simba hatuna changamoto. Changamoto tunayo kubwa. Nimeenda Singida, mimi nilikuwepo Singida uwanjani, nimeona namna ambavyo concentration ya mchezaji mmoja mmoja ilivyopotea, consistency ya mchezaji mmoja mmoja ilivyokuwa potea. Mtu kama Kibu Denis apokea mpira zaidi ya mitatu minne anapoteza mipira rahisi anapoteza, anakosa umakini wa hali ya juu, anakosa utimamu, anakosa performance, anakosa consistency, anashindwa kudribble, anakuwa kama vile anakitita kwenye miguu. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tunatakiwa tuyafanyie kazi kama benchi la ufundi wafanye kazi, lakini pia mchezaji mmoja mmoja lazima ajievaluate kwa mimi ni nani, nipo kwenye klabu kubwa, ni klabu inahitaji matokeo, natakiwa kupambana kwa jasho na damu, kwa sababu nakulipwa vizuri, nakula vizuri, nalala pazuri, ni klabu ambayo imebeba maisha ya watu. Ni timu ikipoteza kifaa vibaya watu wanaumia. Lazima wajifunze kujievaluate, mchezaji mmoja mmoja ajitathmini, kwa nini yuko Simba?
Simba ni timu kubwa, ni brand kubwa, sio timu ya kuja kujifunzia mpira. Unakuja Simba mpira unajua, basi ukija unajua hujui machache sio mengi. Yaani tunataka tuingize vichache kwako ili tupe matokeo makubwa. Sio tunaingiza vitu vikubwa tupe matokeo madogo. Tunataka Simba mchezaji ambaye ukija Simba uko complete, una utayari wa kupigania jezi ya Simba na tukapata matokeo ndani ya dakika 90. Kwa hiyo changamoto ipo. Mchezo wangu wa mwisho hapa nitacheza tarehe 19 na Ruvu Shooting, itakuwa ni hapo kwa Mkapa. Baada hapo nitakwenda Mbeya, sehemu ambayo huwa ni ngumu sana kwa Simba kupata matokeo. Mara ya mwisho kushinda tumeshinda dhidi ya Prison kwa goli moja, na umeona jinsi ilivyokuwa shida kupata ile goli. Tulipata goli kwa jasho na damu siku ile ambayo aliscore Jonas Mkude kwa pasi ya Kibu Denis ya kichwa, tukashinda. Lakini to me ni mechi ngumu, itakuwa ni mchezo mgumu wa hali ya juu, kwa sababu ukiangalia hata ile physical fitness ya mchezaji moja moja bado haijarudi katika ubora wake. Ule utimamu wa mwili, utayari wa mwili wa kucheza kwa mchezaji moja moja wa Simba bado ukiangalia Augustine Okrah performance yake sio yule ambaye tumemzoea. Kuna vitu ambavyo ana lack kitaalamu. Yaani ukiangalia utimamu wa mwili na akili bado haupo katika usawa ambao alikuja, haupo katika ile hali ambayo tumemuona Augustine Okrah akipiga mpira mwingi dhidi ya mechi ya dabi ya Simba na Yanga, dhidi ya mechi ya Diagosto. Amepoteza baadhi ya vitu. Lakini
Huenda kukosekana kwa kocha wa viungo katika benchi la ufundi la Simba ndio sababu ya wachezaji wa Simba kukosa fitness na viwango vya wachezaji kushuka.
Ya, wow, hilo ni mojawapo ya sababu kubwa na muhimu. Huwezi kuwa na timu kubwa kama Simba, michezo 10 tumecheza, hatuna fitness coach. Unajua wakati mwingine maamuzi sahihi yanatakiwa yafanyike ili aweze kupatikana. Na nimeshasikia nyepesi nyepesi yupo na muda si mrefu atatangazwa, huenda labda leo au kesho, hatuwezi kujua. Unasikia baba ameshatangazwa. Ya kama nilivyokuambia, viongozi wa Simba ni wasikivu. Kelele kama hizi huwa zinawafikia, wanazifanyia kazi. Unaona hata kocha wa makipa amefika kwa sababu ya kelele. Tulikuwa tuna kocha wa makipa, mechi kubwa tumecheza, Aishi Manula kwa trade na mtu mwingine ambaye aliomba tu kufanya backup pale. Manchester United haina consistency nzuri, haina ubora huo ambao tulizoea, lakini inafaa vibaya uwanjani, imekuwa na ups and down nyingi, imekuwa ikiingia na michezo mingi inapoteza ushindi, haipati matokeo mazuri, lakini washabiki wao umeona walikuwa wanacheza uwanjani, hawakati tamaa. Kwa hiyo hiyo nataka tuiondoe sana. Mashabiki wa Simba hawapaswi kukata tamaa, hawapaswi waiunge klabu mkono, wajitume, waipe support klabu yao, kwa sababu ndio klabu maisha yao. Kwa sababu usipoiunga klabu leo Simba unasubiri matokeo mazuri ndio uje uwanjani. Sio kweli. Kwa hiyo wanatakiwa wabadilike, tubadilike kwamba tukipoteza tuwe pamoja, tukishinda tuwe pamoja, kwa sababu tuna utamaduni huo vilabu vingi vya Tanzania. Sio Simba tu, hata uko Azam na Yanga ukiangalia timu ikifanya vibaya washabiki ndio uwanjani. Timu ikifanya vizuri wanashinda na wanajaza uwanja. Kwa hiyo tunatakiwa tubadilike mentality hiyo kwa mashabiki na falsafa hiyo ibadilike kwamba timu ikifanya vibaya tuwe nao pamoja, timu ikipoteza tuwe nao pamoja. Tunapoteza pamoja, tutafurahia pamoja, tutasherehekea pamoja. Kwa hiyo kuna shida na raha tuwe pamoja. Mashabiki wa Simba wanatakiwa waje uwanjani. Mechi ya kesho kutwa Jumamosi hapa wanatakiwa waje dhidi ya Ruvu Shooting, waisupport timu yao, kwa sababu kuja kwa uwanjani unaongeza kipato cha timu. Mashabiki, timu inapata vipato, huduma kwenye timu, mishahara inalipwa kwa wakati kwa sababu kuna gate collection, unaelewa? Kwa mshabiki wa damu ni yule ambaye anapigania timu yake kwa jasho na damu, lakini anapaswa kuweka mawazo yake na kushauri ili kama haya ambayo tunashauri. Huyu ndio mshabiki wa damu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wasikate tamaa, mbio za ubingwa bado zipo na sisi tunao nafasi hiyo, kwa sababu so far tuna nafasi tuko nzuri, kwa top 4 tupo na leo tumeshinda mchezo wetu wa 11, tuna point 24, tuna goli 10 20. Tuna goli 20 nao, goli za kufunga goli 5, kwa hiyo tuna goal difference 15 sasa hivi. Na tumepanda leo, tumekuwa nafasi ya pili tena kwa mchezo wa leo. Kwa hiyo kwa mchezo wa leo mkononi tumekuwa nafasi ya pili, ambaye anaongoza ni Azam Sports Club ana point 26, nafasi ya kwanza kwa michezo 12, ana mchezo mingi kushinda sisi. Kesho anacheza Yanga ambayo nimemshusha nafasi ya tatu dhidi ya Singida Big Stars. Kwa hiyo tupo vizuri, hatuwezi kukata tamaa mapema kwa sababu tuna mchezo 11 sasa hizi. Mechi za NBC Premier League ni mechi 32. Kwa hiyo mpaka mwakani ndio ambako tutasema mwezi wa 4 wa 5, kweli ubingwa tumekosa, lakini so far bado tuna hiyo ari, tuna morali na bado tunaishi kwenye malengo ya klabu ya kuchukua ubingwa wa NBC Premier League mwaka huu na FA Cup na kufika nusu finali kwa ubingwa wa Afrika kama ambavyo viongozi wetu wanataka tufanye hivyo.
Na swala la viongozi wenu wa Simba kujitokeza kwa wingi kwenye mechi za kimataifa, lakini mechi hizi hawaonekani ule wingi wao, unalizungumziaje?
Sio kwamba waonekane, viongozi wa Simba walikuwepo, alikuwepo Abasi, alikuwepo mratibu Abasi, alikuwepo Ahmed Ally, umemuona. Hao ni viongozi wa Simba. Hapo kuna management ya Simba. Labda ambao hawakuwepo ni wale viongozi wakubwa ambao walisafiri na timu, mtu kama Asha Baraka, mtu kama CEO Baba alikuwa Morocco na Simba Queen wameingia jana nadhani.
Jana usiku, unaona? Kwa hiyo wana majukumu makubwa ya kitaifa, sio tu Simba ni project kubwa na project nyingi nyingi inamiliki Simba Queen, tunamiliki Simba senior team, tunamiliki hata 20. Kwa hiyo distribution of work of labor ndio ambayo inafanyika ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo sio wote wanakuja kutazama Simba kubwa. Wamekuja kina Ahmed ni viongozi wa Yanga, ni viongozi wa Simba hao. Kwa hiyo ni viongozi ambao wamekuja kusupport timu yao. Kwa hiyo kina Ahmed tunawasupport, wasemaji wetu, amekuja mratibu wa basi, ni mratibu wa klabu ya Simba. Kwa hiyo naye pia ni kiongozi. Kwa hiyo sio lazima aje CEO Barbara hapa, labda aje Salim Tayagendo, ujue viongozi wa Simba wamekuja, hapana. Hao pia walikuwa na majukumu mengine ya kitaifa kusimamia Simba projects ambazo inaendesha mbalimbali.
Bwana DR. MOHAMMED.